Haya, tuanze kusoma Mtoto Umleavyo.
Mtoto
Kwa kawaida hukua jinsi alivyolelewa. Mafunzo humpatia dira ya msingi ya maisha yake baadaye. Ukimlea vibaya ataishi kuwa na tabia mbaya, ukimlea vizuri atakuwa vizuri. Methali hii hutumiwa kuainisha wazazi kuwalea watoto wao vyema ili waibukie kuwa na tabia nzuri ya kujitegemea maishani. Methali hii inaenda sambamba na pendezo kufuata upepo. Aidha, maji hufuata mkondo. Katika kaya ya Panda Mali paliishi kijana mmoja na ahadi yake alipopeleka
Dhidi ya chanda na pete. Baada ya ndoa yao isiyo na doa, walipiga dua kwa Diana angalau awabariki na mtoto,
Maadamu mwomba Mungu si mtovu wala
Mungu si Athumani.
Bibi yake alihimili.
Siku zake
Zilipotimia alijifungua malaika
kwa jina la Bashasha iliyoje! Bwana Bibi na
Aziza walikuwa watu wa ajabu.
Madhali walikuwa walala hai. Walimlea mwana wao Malaika kwa chunu na tamasha.
Walimtelekeza
Wakamwelekeza na kumwekaeka kama yai. Kila alichotaka alichotamani alipewa pasi na kusita wala kutafakari
ikiwa kilikuwa cha kumfaa au la.
Walizidi hata kumwelekeza zaidi, kubainika dhahiri shahiri kuwa alikuwa ni mtoto wa pekee. Alikuwa chaguo la moyo kwa wazazi wake, wakampenda kama pumzi ya roho zao. Mwana wa nyungu seuze wa Mungu. Wageni wake walisubiri kwa raghba wao ahitimu elimu ya kuanza masomo shuleni.
ya mwana
Alipotimia umri wa kwenda shuleni, alipelekwa moja kwa moja katika shule ya msingi,
Skuli maarufu kitongojini kwao.
Alipitia viwango vyote cha malezi,
cha chekechea na hatimaye msingi.
na Punde binti huyo alipoingia darasa la saba,
Alianza kuvimba kichwa, akawa mkaidi kama mkia wa nguruwe na mtukutu mithili ya mwanambuzi. Alikuwa na kichwa kichafu cha kuwarushia wanagenzi wenzake, akawanyang'anya chakula na hata kuwapiga.
cheche za matusi
Darasani alikuwa tunguli. Alilaza damu kiasi kwamba hakuthubutu kufanya kazi zozote alizopewa na mwalimu, iwe kazi ya darasani au ya ziada. Aliwangojea wengine wafanye kazi hizo kisha aibe madaftari yao na kunukuu moja kwa moja kutoka kwao. Alikanya na kuonya, lakini alitia pamba masikioni, akawa haambiliki wala hasemezeki.
Kumwashia taa kipofu ni kuharibu mafuta. Iliwajuzu walimu kuwaita wazazi wake ili kuwaelezea kuhusu hulka hizo mbaya. Wageni wake walifika shuleni
Kwa
furaha wakidhania ya kwamba watapunguza
Ala, walipoelezwa makosa ya binti yao, walikataa katakata kukubali makosa yake, wakatenda kinyume kabisa. Badala ya kumwonya na kumrudi mtoto, walimtetea wakambembeleza na kumlaghai. Walimu walilaumiwa
Kwa kuonea mwana wao.
Wewe
Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni.
Wakati wowote walimu walipoadhibiwa adhabu, aliyakurisha mashavu yake kama amira ya kuwaogopa walimu, kwani kichwa chake kilisheheni
Kochokocho.
Fauka ya hayo, mashombo yalikithiri Wazazi wake walichelea mwana kulia bila kufahamu kuwa wamlilia wao wenyewe. Walimu hawakuwa na budi ila kusalimu amri na kumwacha afungwe na ulimwengu usio na huruma. Ukiona habari na ziguna ni hip hop. Shuleni alianza kuvuta mkia kila walipoufanya mtihani. Licha ya hayo, alianza kujitumbukiza katika anasa za dunia. Usiku alienda densini akanywa afyuni na kuvuta sigara. Daima lawama alijishaua walimpenda na kumwenzi sana.
Kuwa wazazi wake Hata
Hata bila masomo angeishi maisha ya
raha na starehe.
Ajuaye kupendwa
haachi kujisahau.
Mtihani wa darasa la nne ulipowadia, aliufanya. Baada ya wiki 6, matokeo ya mtihani huo yalitangazwa. Salale, alikuwa akiuburuza mkia sawasawa. Alifedheheka gaya ya kufedheheka. Wazazi nao hawakuwa na la kunena, walikaa tutu akiliwazana
kumpoteza aibu.
Malaika hakupata waraka wowote wa kujiunga na shule ya upili. Kufeli kwake kulikuwa ni balaa na belua tupu. Waswahili hawakutupa
Kutoa kwa mgongo wa chupa kuwa mtu huvuna anachopanda.
walipoimba Methali ya samaki mkunje angali mbichi ilisadifu wakati ambapo Malkia alianza kuwakera wazazi wake. Pale tengoni pao hapakumweka tena. Alikuwa kiguu na njia. Aliondoka mafungulia ng'ombe na kurudi usiku wa manane huku amelewa chakari. Alipoulizwa
Alipotoka alinyamaza huku aking'ung'uta kiuno chake
na kwenda zake.
Aliwaacha wazazi wake wamedumaa na kuduaa.
Naam, walikataa kupatiliza udongo ili maji, nao ukikauka hupatilizi. Mgashi huyo alijiona alikuwa ameiva
na hivyo akaonja asali.
Jinsi
Unavyoonja asali huchoka mzinga.
Vijana barobaro, wanaume kwa wanawake
Msururu kuchwa kutwa mithili ya
Haiba yake nzuri na umbo lake zuri
Hawakung'amua kwamba penye urembo ndipo penye ulingo. Katika muda wa miezi kadhaa,
magari
makubwa makubwa, amelala katika hoteli kubwa kubwa za fahari,
amegaragara kugaragaza
kwenye mchanga wa bahari baribari za uso.
Amezuru takriban kila pembe ya nchi. Alijitoa kwa ulimwengu, nao wakamchukua mzima mzima
kwa mikono miwili.
Wazazi wake walijaribu juu chini kumnasihi, lakini nasaha zao kwake zilikuwa sawa na kupiga goti kitanda. Yao yakabaki macho tu, wasiseme la te wala la te. Aibu,
Aibu, aibu,
aibu kwa wavyele, aibu kijijini, aibu popote alipopita. Mavazi yake mafupi mafupi na yaliona vyake vingi Ikiwa eti hizo ndizo fashoni, basi ni heri kutembea barabara kama mnyama kuliko kuvaa hizo
Viungo Handikatifu, nyavu nyavu na vioo vioo. Wazazi walitamani ardhi ipasuke iwameze, lakini ilikuwa muhali.
Ngoma ikilia sana hupasuka
Udongo na kumwagika
Kadiri siku zilivyozidi kuyoyoma ndivyo ushauku wa Malaika ulivyozidi. Hatimaye alijipata ameambukizwa ugonjwa hatari wa ukimwi. Aliupanda mchongoma, kushuka kukawa ndio ngoma. Leo hii yeye na wazazi wake hulia kwikwi, yeye hujiuma vidole akiwalaumu wavyele wake kwa malezi mabaya. Amekonda na kukondeana mithili ya ng'onda.
Sura yake imepambuka na kunyauka. Akicheka utafikiri analia. Anasubiri pumzi yake ya mwisho humu duniani. Wazazi hujuta na kusononeka kutwa kucha, wanajua watampoteza mtoto wao mpendwa, tena wa pekee na wa baki kweli. He, ukweli ni uvundo. Wangalisikia ya walimu kumrudi binti yao, wasingalikuwa wakijuta hivi. Yamemwagika hayazoleki. Lakini mtoto umleavyo ndivyo akuavyo.
Vizuri, turudi haya ya kwanza. Vizuri sana, mmesoma vizuri sana. Haya ya kwanza ukiangalia mada ni methali, si ndio? Methali na imepigiwa nini? Mstari. Haya ya kwanza si unaona ni maana ya juu na maana ya maana ya chini ama ni ya ndani? Ya ndani. Kwa sababu tunaambiwa kwa kawaida mtoto umleavyo ndivyo ukuavyo, si ni mtoto unamlea na vile anakuwa. Lakini maana ya ndani ni kuwa vile wewe mzazi unaendeleza mambo yako katika ulezi. Vile wewe upande ambao unamwengemezea mtoto wako ndivyo anakuwa baadaye katika maisha, anakuwa ulimwenguni vivyo hivyo vile ulimfunza pale nyumbani. Hiyo ni haya ya kwanza. Haya ya pili tumeelezwa jinsi methali hii inatumiwa, si ndio? Inatumiwa na wazazi kuwashurutisha wasiwalee watoto wao nini vibaya. Kisha aya ya tatu tunaanza kisa. Si umeona kisa? Kisa hiki kinatokea sehemu gani? Pondamali, si ndio? Haya ya kwanza tunaelezewa mandhari. Pondamali kulikuwa ina gani? Ndio tunaelezewa huko kulikuwa na bibi na bwana, si ndio? Ndio sasa haya ya nne tunaambiwa walikuwa bwana na Bwana Mwinyi na walijifungua mtoto anaitwa nani? Malaika. Vizuri. Alafu baada ya kujifungua Malaika, hapo ndio tunaambiwa kuwa walimdekeza. Si walimdekeza? Kumdekeza kunaitwaje kwa Kiingereza? Kwa Kiingereza? Pampering, vizuri. Sasa hata ni kupampa na pia sijui zote. Sasa aya inayofuata tunaelezwa jinsi ambavyo walikuwa wanamfanya, walikuwa wanamlea zaidi, tukaelezewa, si ndio? Wakusita wa kila chochote alihitaji walifanya nini? Walimpa. Haya inafuata anaingia shuleni, si ndio? Huko sasa ndio vitu vilianza huko, malezi ya chekechea na hatimaye ya msingi. Akaanza masomo shuleni, punde si punde akawa mtukutu. Tukaelezwa jinsi ambavyo alikuwa mtukutu. Kazi ambazo alipewa shuleni alifanya nini? Anafanya, wengine wanafanya. Hapa kuna watu wanafanya hivyo. Wanagojea wengine wafanye alafu wanatolea. Wewe jizungumzie, wacha kusema wengine, sema mimi. Mimi Emmanuel. Aha. Alikuwa anaambiwa, anaonywa. Anaonywa kule na walimu, lakini hafanyi nini? Asikie, ametia pamba kwenye masikio. Kisha wazazi wakaitwa shuleni, si wawili wake walifika. Baada ya kufika walifanywa nini? Badala ya kumonya walitetea na wakampembeleza. Mamako akija hapa tukimuita anakuja kusema wewe uko vipi? Anakuja kusema uko vipi? Mohamed mzazi tukimuita anasema uko vipi? Anasema huyu mtoto wangu si mbaya. Na wakati huo anaacha amekupea 1000. Na tumemwitia makosa. Anakwambia oh, hukuwa na kitu na ni makosa. Kutoka pale sasa wakakosa kumpa ile adhabu. Akaendelea zaidi kuwa na matusi, si ndio? Lakini walimu wakachelewa, wakaacha kutenda yoyote kumuhusu. Sasa wameachana na yeye, si ndio? Baadaye akakamilisha shule. Matokeo yalitokea vipi? Alikuwa wa mkia, walikuwa wa mwisho. Kata kusikia tu alikuwa kwenye mkia. Kwa hivyo akaanza kuhisi nini? Aibu. Wazazi wake hata waliona aibu, si ndio?
Lakini sasa angeweza kubadilika kwa sababu ameshakuwa mkubwa. Hakupata barua moja ya shule ya upili. Sasa uko hapa umefika wa mwisho, utaenda chuo kikuu? Jiulize kama utaenda chuo kikuu. Kila mtu ajiulize, wewe jiulize, wewe jiulize, wewe jiulize. Unajiuliza wewe mwenyewe. Tabia zako zinakupeleka chuo kikuu. Jiulize Branton, jiulize. Sasa kufika pale alikuwa sasa akaanza miadarati, si ndio? Akaenda miadarati, akaanza kuhusiana na vijana, haya inafuata. Akaanza kwenda disco, vivyo hivyo hadi akapata ugonjwa wa ukimwi. Naona vile mambo yake. Haya, angalia haya ya mwisho. Nataka angalia haya ya mwisho. Tuko haya ya mwisho. Sentensi mbili za mwisho. Hiyo ya mwisho sentensi zile mbili zinapaswa kuwa yake. Upweke ni uvundo. Wangalisikia walimu na kumrudi binti yao, wasingalikuwa wakijuta hivi. Funzo katika haya ya mwisho unaandika funzo, si ndio? Wangekuwa wanasikiliza walimu na kumrudi yule mtoto wao na kumkosoa, wasingalikuwa hivi. Yote tayari alikuwa ameshafanya nini? Yameharibika. Kwa hivyo mwisho unamalizia na funzo. Yeah. Unasikia? Alafu sentensi ya mwisho unasema ndio maana, au unasema vile amesema hapa, yamkini mtoto mleavyo ndivyo, unataja methali tena. Si umeelewa sasa? Kwa hivyo hivi ndivyo mnafanya sasa. Wakati unaandika insha yako, huu muundo ulifunzwa hata shule ya msingi. Lakini sasa lazima kutakuwa na insha ya methali katika mtihani wako wa mwisho kwa kanseli. Itakuwa swali la tatu. Na huwa wakati wote naambia wanafunzi wasifanye swali hilo, isipokuwa kama swali hilo limeambiwa ndilo lazima, kwa sababu swali la kwanza linakuwa ni lazima na uchague insha nyingine moja kutoka kwa zile tatu umepewa. Lakini inaweza kuwa mwaka wenu umeambiwa ufanye methali kama ya lazima. Huwa naambia wanafunzi wasifanye swali hili kwa sababu wakati unaletewa methali ni methali wakati mwingine hujawahi sikia ama umeisikia na hukutilia mkazo. Mwaka jana na juzi ndio walianza kuleta methali ambazo ni rahisi. Wakati mwingi walikuwa wanaleta methali moja, wanasema matikiti na matango ndio shibe ya mwenye njaa. Maana ya methali ni gani? Matikiti unajua ni nini? Na matango ni nini? Matango ni nini? Matikiti ndio matikiti maji, si ndio? Ni hiyo watermelon, si ndio? Na matango. Matango ni rahisi sana. Karibu hapa wale wengi kwetu kuna matango. Hiyo ni gani? Pumpkin. Ndio shibe ya mwenye njaa. Ndio hiyo, ndio hiyo. Unaona sasa? Kwa hivyo methali zinakanganya, unaelewa? Lakini unaweza wakati mwingine unaleta ambayo ina maana. Na ujue wakati wote methali zote zina pande ngapi? Mbili. Asiyesikia la mkuu, mtaka cha mvunguni, haba na haba, subira. Methali zote zina pande mbili. Na lazima pande mbili hizo zote zionekane kwenye nini? Kwenye insha. Pande mbili. Na nakupa mfano rahisi. Haba na haba hujaza kibaba. Lazima tuone haya za kwanza nne. Unajaza jaza mambo. Labda wewe unaenda kusoma kwanza, unaenda kusoma shule ya msingi, haya ya pili tunaona umeingia shule ya upili umesoma, haya ya tatu umeingia chuo kikuu umesoma, si ndio? Umesomea shahada ya kwanza, shahada ya pili, haya ya nne. Halafu sasa kujaza kibaba, sasa uone kuwa kazi zimeanza kuja, si ndio? Sehemu fulani sasa uanze kwa kazi, sasa kibaba kilijaa kabisa mpaka kazi zinakuitikia, haya zinazofuata. Unaelewa? Methali zote zina mtaka cha mvunguni vizuri, shati ya iname, si ndio? Mtaka cha mvunguni lazima tuone vile ulitia bidii. Sehemu fulani ukasema sijui kufanya hisabati vizuri, ukaanza kufanya haya kwanza. Ya pili ukasema nilikuwa nimelegea katika somo la Kiingereza, ukaanza kutilia bidii. Ukaenda kemia. Unaona sasa? Vivyo hivyo hivyo ndio sasa Kule mwisho tuone haya zinazofuata. Ukiangalia insha hii yetu ina pande zote mbili. Mtoto umleavyo si amelelewa? Umeona amelelewa kwa aya 6, si ndio? Amelelewa kule nyumbani, akaenda shuleni akawa asikii, walimu wakaita. Hizo aya zote anaendelea na kulelewa. Wazazi wanakuja wanamdekeza, si ndio? Wanamtetea. Vivyo hivyo walimu sasa wakasema watamwambia tena. Akafeli nini? Mtihani. Sasa ndivyo akuavyo sasa, ukaona sasa akaanza kunywa nini? Kutumia mihadarati, kunywa kuvuta sigara, akaanza. Unaona sasa vile amekuwa aya zingine ngapi? 4. Lakini kile nataka muhimu ujue ni ukiandika mada wakati wote andika kwa herufi kubwa na upigie nini? Ukianza sasa haya ya kwanza utafanya vile wamefanya hapa. Au utaanza kuanza maana ya methali. Unasikia? Utasema mahali methali inatumiwa, utaanza moja kwa moja na kisa. Unaelewa? Sasa kwa mfano hapa ungeanza mara moja katika kaya ya Pondomali. Umeona umeanza? Wakati wote unaanza hivyo, usiandike maana, hakuna mtu kwa sababu wakati wote unaweza kuwa hujui maana, unajua kisa vizuri vile kinaambatana na methali, lakini hujui kueleza maana vizuri, si ndio? Sasa kutoka sasa kuendelea ni kisa. Si unasikia? Sasa ni kisa kutoka. Kwa hivyo kisa aya za kwanza 4 zionyeshane pande ya kwanza, aya za mwisho 4 zionyeshane pande ya pili. Alafu aya ya mwisho kuwe na funzo na utaje methali sentensi ya mwisho. Si umeona hivyo? Aya, twende tusome ile ya pili nione kama hivyo ndivyo unaelewa. Pwagu pata pwaguzi. Tuanze, pwagu ni mwizi.
Methali hii ina maana kwamba mwizi hupata mwizi mwingine anayemshinda ama anayemzidi. Vivyo hivyo, mtu aliyehodaria ubingwa wa jambo fulani hupata mwingine ambaye ni bora zaidi.
Methali hii hutumiwa kwa mtu anayejitapa kutokana na uwezo fulani kisha akampata anayemzidi.
Hukaribiana kimaana, ujanja wa nyani huishia jangwani. Nilikuwa nimelala fofofo.
Si nimekwambia sasa unaanza hapo. Si ni sawa? Pande mbili zionekane vizuri.
Nilikuwa nimelala fofofo. Mara nikazinduliwa usiku wa manane kutoka kotejini na ukemi uliopasua ukiwa. Ui, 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 nimevamiwa na mwizi. Pwagu, mkamateni pwagu. Niliamka mara moja nikakaa kwenye mfumbati wa kitanda, nikafikisha macho kuhakikisha ya kwamba sikuwa katika ruya.
Kabsa hizo zilipoandikiza hewani mara ya pili,
Nilifyatuka kama mshale na kuchukua sime yangu, kwani mbiu ya mgambo ikilia kuna jambo. Nililaza nikajihami kwa uta iliyosheheni mishale ya sumu.
gwanda langu, na yake
Kisha huyo
nilifungua mlango wa chumba changu.
Nilitoka nje nikaangaza macho yangu huku na huko. Taratibu niliteremka vipango vya ngazi moja kwa moja nilielekea kwa jirani yangu kulikotokea kabsa hiyo. Katika taharuki hizo ilinijia bongoni kuwa jirani yangu alikuwa ameenda kumzuru mjomba wake aishiye
Kitaifa cha takribani kilomita
kilomita 200. Kijakazi ndiye aliyeachwa peke yake katika bahari ile ya nyumba. Kiba kibandika, kiba kibandua. Nilivizia hadi kwenye ua la jirani. Hapo uani niliviona vivuli viwili vilivyokuwa vikiparamia ua la jirani. Kwa msaada wa mwanga niliona vivuli hivyo vikipakia televisheni, tarakilishi, jokofu na vifaa
Kuwa ndio hao makwagu waliokuwa wamemvamia jirani.
Bila ya kupooza hata punje ya sekunde, niliutwaa mshale bora kutoka kwenye pondo na kuandaa uta wangu. Maizi, mshale mzuri wa ukali akali. Katika muda wake kuangalia mkia, nilikuwa tayari shabaha iliyofungwa barabara.
Pwagu huyo akibwagika kwa kishindo kuu kama gunia la viazi. Wenzake walipohisi hatari, walitifua vumbi kuelekea upande wa mashariki. Walienda kwa mwendo wa matiti matiti. Mimi niliamua kupasua bweu ili wakabili ana kwa ana.
Ili Nilielewa vyema kwamba vita huhitaji ujuzi wa maarifa
kuliko nguvu. Lo, kumbe mapwagu wale walikuwa watano. Nilinyatianyatia hadi kwenye pembe ya ua la boma. Nikasikia sauti iliyotweta mithili ya mbwa aliyenusurika kumwetwa na chatu. Nikabaini kwamba hawa mapwagu walikuwa wakitoroka. Wangu wangu nilipeleka mshale nikafyatua
nao ukapenya vilivyo katika shabaha yangu hadi kwenye chembe la moyo wa bibi yule.
Nduli yule akapiga kite kilichoweza kuwarudisha wafu makaburini mwao. Sawia alilala na kunyonga, roho yake ikatwaliwa na Izraili. Ha, tamaa mbele, mauti nyuma. Yale majini mengine yalipohisi kuwa kulikuwa na hatari, yalijaza mbuga na kuvuta kasi wajaribu ya kusalimisha roho zao. Yalisahau kwamba siku za mwizi ni 40. Unyende uliopigwa awali ulikuwa umewaamsha wengi na walikuwa wameshika doria vilivyo wakiwa wamejihami sawasawa. Wale mapwagu hawakuweza kupenya miongoni mwa halaiki kubwa ya watu iliyosaki kule nje. Hivyo walijipata wamebambwa mithili ya panya mtegoni. Walipiga kipofu, waliachwa kujichimbulia kaburi. Hawajijui, hawajitambui, si hayati si mamati. Niliitumia rununu yangu kuwapigia polisi simu na kuwaelezea kuhusu kisa hicho. Punde si punde, king'ora kililia, ishara ya kuwasili kwa kigari cha polisi. Kikosi hicho cha askari kiliwatia mbaroni luja hao
waliokuwa hoi na kuwapeleka katika kituo cha polisi.
Wale waliowasafirisha Jongomeo bila nauli wala kwaheri
walipelekwa mochari.
Umati huo uliokuwa umetuna nje
ulinipa mkono wa tahania kwa kazi ya auna niliyoifanya.
Baada ya siku tatu, nusu wale walionusurika kifo walifikishwa mahakamani.
Walipatikana na wakala kalenda ya
hatia ya miaka 7 kila mmoja, pamoja na
kuadhibiwa kirapua kitanga kila siku. Wakwepuzi hao walikubaliana na wahenga kuwa
pwagu hupata pwaguzi.
Umeona tena sasa, lakini tumesema tunaanza na kisa. Si umeona mada ni pwagu pata pwaguzi. Pande mbili, si unaona tumeanza na pwaguzi, tukaelezewa pwaguzi alikuwa amelala. Si ndiye hodari zaidi? Alikuwa amelala na tunaelezewa mandhari ya pwaguzi alivyokuwa, jirani walikuwa ameenda, si ndio? Aya za kwanza 4 tunaelezewa kuhusu pwaguzi. Alafu sasa tukiingia kwa pwagu ambao walikuwa wanataka kuiba, sasa tunaona vile ambapo wanapatana vizuri na nani? Pwaguzi. Si umeona hivyo? Pande zote mbili lazima zionyeshe. Na aya ya mwisho unaona vile nimekuelezea. Wakwepuzi hao walikubaliana na wahenga kuwa pwagu hupata nani? Pwaguzi. Lazima utaje hiyo methali. Usisahau hivyo. Sasa hivi nataka ufanye hivi. Nataka uandike.